Parishi ya Nyachenda na Dinari ya Nyachenda. Ninayo heshima sasa kumleta kwenu mchungaji wenu, kasisi kiongozi wa parishi hii, Mchungaji Daniphord Laurent Ruzilo na mkewe, lakini pia Luladini wa dinari hii ya Nyachenda, kama ambavyo mkurugenzi ameniomba kufanya hivyo. Sasa nitawauliza mara tatu juu ya habari hii. Ndugu zangu wa dinari ya Nyachenda na parishi ya Nyachenda, je, mnampokea mchungaji wenu na ruladini wenu? Bado huko sijasikia vizuri. Hawa hapa wameonyesha vizuri, ila ninyi huko bado sijasikia vizuri. Mara ya pili, ndugu zangu wa Nyachenda, mnampokea na mnaahidi kumwombea ruladini wenu na mke wake? Je, mnampokea Mchungaji Daniphord Ruzilo, mchungaji kiongozi wa parishi ya Nyachenda na dinari ya Nyachenda na mke wake, mnaahidi kumwombea na kuwapa ushirikiano? Haya, asante, naomba mkae sasa kwa dakika mbili au tatu. Moja. Haya, sogee, msogeleane. Haya, mimi nitahesabu mara tatu. Msubiri nihesabu mara tatu ndipo mvalishane. Haya, moja, mbili, tatu. Haya, asante sana, hongereni sana. Kwa hiyo DJ tupatie sasa, mama uje huku, baba aje huku. Tupatie muziki hapo kidogo kwa muda mfupi. Msikae mbali, ninyi simameni hapo. Tupatie, alafu viongozi hawa na viongozi wamekaa kule, mtakuja washike mkono, alafu tutarudi hapo. DJ.
Kwa Mungu wetu amejibu maombi yetu Bwana, amejibu maombi yetu, amejibu maombi yetu Bwana. Tuliomba usiku na mchana, amejibu maombi yetu Bwana. Tuliyemhitaji Mungu amemleta, amejibu maombi yetu Bwana. Tulijua Mungu atatenda, amejibu maombi yetu Bwana.
Tunaomba muwape mikono, vibega baadaye, vifua baadaye, mpe mkono tu.
Huyo ndiye aliyekusudiwa na Mungu, amejibu maombi yetu Bwana. Tumempata Askofu Jembe, amejibu maombi yetu Bwana. Tumempata Emmanuel Bwota, amejibu maombi yetu Bwana. Waumini wote tumshukuru Mungu, amejibu maombi yetu Bwana. Amejibu maombi yetu, amejibu maombi yetu Bwana. Kwa Mungu wetu amejibu maombi yetu Bwana, amejibu maombi yetu.
Asante, asante sana.